Mambo vipi Abdu Kiba?
Safi, mambo vipi?
Poa mzima.
Mzima.
Hebu kwanza niambie kitu gani hasa ambacho kimekuvutia zaidi hapa?
Hapa wameni invite ndo sababu ya mimi kuweza kuja, na nimeambiwa ninatakiwa kuja kugawa tuzo, so nimeitika wito wao.
Ndio. Au
Kwenye swala la kupanga kitu chochote ni lazima kuwe kuna timu.
ndio.
Hii issue ni kubwa sana, sidhani kama wamekurupuka mpaka kufikia hatua wakaweza kutukusanya na sisi tukafika, na kama unavyoona timu ndani ni kubwa sana, sidhani kama kuna kitu ambacho kimepangwa.
Ndio. Ndio.
Naweza kufanya cause nimefanya sanaa hii ya movie kipindi niko shule,
Ndio.
na nimejishughulisha na kila aina ya sanaa mpaka kusimama kwenye muziki. Kikubwa unachokifanya kwamba naamini ninachokifanya ni bora.
Ndio. Okay, sawa.
Okay, so far ni msimu wa pili huu hapa wa tuzo za sinema zetu ambazo zimeanzishwa na Azam. Kwanza unauchukuliaje huu uthubutu wa Azam kutokana na kwamba kwenye tasnia ya burudani sasa hivi nchini kumeonekana kwamba kuna swala la tuzo limekuwa lina ufinyu kidogo, watu wamekuwa waweke pesa zao. Wewe unachukuliaje huu mwamko ambao umeonyesha Azam?
Huu mwamko ulioonyesha mzuri kiasi kwamba hata sisi wasanii tunajisikia vibaya kuona sisi tulikuwepo kwenye hizi mambo, na naona sasa hivi tena haziendelei. Hata sisi kwa upande wetu imetufanya tume lose hope, ingawa tuna wish, tunatamani waendelee ile Kilimanjaro Kili Awards. Kiukweli tuwape hongera sana wa TV zetu kwa ile wanalolifanya kwa upande wa Bongo Movie, kwa sababu wanafanya kunakuwa kuna challenge. Ni lazima nitachukua jukumu la kufuatilia. Siwezi kuacha kwa sababu mziki ni kazi yangu. Nitahitaji kujua what happened. Pengine labda nimeshawahi kukosea, nitafuatilia, nitaanza ngazi moja, nitamaliza nyingine. Aliko sawa kwa sababu mziki ni kazi na mziki una spend more money kutengeneza, kuandaa mpaka kukamilisha. Iweje unataka kuutoa uache tu kwenye social network kwamba unategemea utarudisha vipi ulichokitoa?
Ndio.
Haiwezekani. Ni lazima kwanza upitie kwenye nyanja zake zote za mziki, kwa sababu wako wasanii wanakurupuka, mwisho wa siku wanajiona kama wanafanya kazi kubwa, afu tena hawana wanachokipata.
Ndio. Okay.
Ila wakipita kwenye misingi ya sanaa watapata majibu.
Unaamini unabebwa na Alikiba? Kaka.
No, no, no. Yeye ni Ali, mimi ni Abdu.
Yaani wanasema kwamba wewe anakupushi sana Alikiba kuliko wewe mwenyewe.
No, labda ni kwa sababu tuko pamoja sana. Kisa yeye mwanamuziki, mimi pia mwanamuziki, ndio wanasema hivyo, lakini kwa upande wangu mimi sioni hicho kitu, kwa sababu kama watavuta picha, Ali alishawahi kukaa kimya miaka 3 kwenye muziki. Mimi nilikuwepo mimi. Je, nilikuwepo na ananipush yeye? No.
Ndio.
So wasitegemee hicho wanachokisema kwamba kiko sawa.
Okay. Tutegemee kolabo yoyote na wasanii ambao inasemekana kwamba hamko nao vizuri, na wazungumzia WCB.
Tutegemee collab ipo.